Kanisani ni mwema sana. Ukitulia peke yako hivi unawaza kuzini, shida iko wapi? Nafsi yako imekamatwa. Watu wanakuendesha hisia, hisia za mwili watu wanaziendesha. Yuko mtu tayari anafanyiwa mambo, ni mtu wa hasira tu, yani kaokoka, lakini ukimgusa kidogo hasira wamekuchezea. Yuko mtu mwingine ukiongea kaokoka, mtumishi wa Mungu, lakini hachoki, hashindi kukwambia nina magorofa mawili na hana. Ni muongo kweli. Sasa nasema huyu ananena kwa lugha, anaimba, anaomba, mbona ni muongo hivi? Kakamatwa. Yaani ukimgusa kidogo achelewi kujisifu. Nina makampuni yangu, hakuna kitu. Lakini akija kanisani ni mwema mno. Akija kanisani anaomba hivyo, unajua huyu ndio, huyu ndiye. Akija kanisani kabisa nena kwa lugha kabisa, kutana naye dakika mbili. Yaani kile kiwanda changu sina nini, lakini hana. Lile duka langu jana kidogo liwake moto, hana duka. Mungu atusaidie. Shetani kacheza na wewe mahala fulani. Shetani kashika nafsi yako. Nafsi tu. Nafsi tu. Wako wengine shetani anakamata roho zao sasa. Roho inatekwa, nafsi iko huru kabisa. Mwili wako uko huru kabisa. Roho. Yaani wewe ni mwema mno. Ukisimama kuzungumza kama ni kiongozi wa serikali, unatoa pointi kweli. Lakini ukigusiwa habari za Kristo, yaani tu hakuna kitu kabisa. Ukitulia tu mwenyewe hivi unaanza bia. Ukitulia tu peke yako pombe. Yaani wewe na Mungu hakuna connection yoyote. Mwili wako ni mzuri kabisa. Nyumba yako unaiongoza kabisa vizuri, watoto wanasoma. Unatafuta pesa kweli, akili unayo. Lakini habari ya Mungu haipo. Unahubiriwa mara kuhubiriwa, unaona hawa vipi? Roho. Biblia inasema mwenye nguvu alindapo mali zake na nyumba yake, hakuna wa kumwangusha. Lakini atakapokuja aliye na nguvu zaidi yake, atamfanya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, hujakamatwa mahali au hujachezewa? Hebu dada muulize jirani yako, hujachezewa? Wewe unavyojiona hujachezewa? Hakuna mahali ambapo wamekuchezea, wamekutolea zaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.